Hamjambo. Nyinyi mnapenda Kabogo? Nyinyi mnakubali Kabogo ni kiongozi ambaye anaona mbele? Leo ni siku kubwa sana kwetu, kwa sababu hapa awali tumetembea huku, tulitembea peke yetu, na sisi haja yetu ni kuwa na Kenya moja. Jambo la muhimu. Jambo la pili ni kuwa na Kenya ambaye haina ukora. Tuna wale wanakuja na porojo mingi. Kwanza hao ndio adui wenu wakubwa zaidi. Kama mtu ni mkweli, wewe umekuwa uongozini miaka 9, wewe uliingia hiyo kiti bila kitu, wewe sasa hivi unaenda na helicopters, alafu wewe unakuja kuuzia vijana wetu umaskini ati wawe wakipendesha wheelbarrow. Wewe hutaki hao waendeshe, wewe hutaki waendeshe helikopta kama wewe. Wewe ni kiongozi mkweli kweli? Mtakubali mtu kuwauzia umaskini? Unajua mimi nachukia umaskini. Hakuna kitu ambacho hufanya mwanaume ajisikie hana nguvu kabisa maishani kama kukosa pesa. Na haswa nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi ndio bado mkienda nyumbani mnararua mablanketi na bibi zenu, sio wazee kama sisi. Na uwezi ambia mama ati angalie upande hii na amelala njaa, utaweza kweli? Kwa hivyo mtu kuja kuambia ati ufanye ukae tu maskini ni kusema hata usizae. Tumenaelewa? Kwa hivyo sisi tunataka Kenya ambaye itaweka pesa kwa mifuko yenu, na tunataka Kenya ambaye mtaamini. Tunataka uongozi ambaye wanasema ukweli. Na ukiangalia hao wanaume wamekaa hapa pamoja na Kabogo, pamoja na Martha, pamoja na viongozi wenu, si mnawaamini? Hao wengine huko nje, iko mtu ya kuamini kweli? Iko mtu ya kuamini kweli? Kwa hivyo mi nashukuru mmekuja kwa wengi. Hii ni mwanzo mpya katika taifa letu, kwa sababu tuko kutoka Western, tuko kutoka Rift Valley, tuko kutoka Central, Mount Kenya mzima, tuko Ukambani, na hivi karibuni mtaona Coast, na tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Jambo muhimu, mwaka ujao tuwe na Kenya moja, Wakenya ambao wanapendana, sio wale Wakenya wanasukuma wewe uwapigie kura kwa kifua. Hapana, wewe una haki kuchagua ile kiongozi unapenda, na wewe ukiwa mtu wa Mount Kenya una haki kukaa mahali popote katika taifa letu la Kenya. Mtu asitumie hiyo kuambia usiponipigia kura utakaa hapa. Kenya ni yetu, mnaelewa? Kwa hivyo mimi nashukuru na ninamrudishia asante Mheshimiwa Kabogo kwa sababu yeye ndiye alikuwa mbele kwa kupanga hii maneno, kuhakikisha viongozi wa siasa katika Mlima Kenya wanafanya kazi na viongozi wengine wa taifa la Kenya. Kwa hivyo nakushukuru Mheshimiwa Kabogo, asante sana na Mungu akubariki. Asanteni.
Makofi jameni, kama tahũragĩra ageni rũhĩ. Na githĩ mũtiũĩ ũrĩa tũikaraga gũkũ? Wasiwasi ĩkĩrĩ yake. Ĩ kana atĩa andũ aya? Haya, mimi nitaita mbunge wa Kathiani, mbunge wa zamani wa Tetu, kuja Ndung'u. Salimiana upatie mbunge huyu ndio aweze kuendelea.
Ĩĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kĩrũme nyambo. Asante sana. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Ndung'u wa Gĩthĩnji na gwitũ nĩ kũrĩa Tetu, Nyeri County, kũrĩa twarũire wĩyathi, kũrĩa twarĩ na jamaa shujaa witũ wetagwo Dedan Kimathi. Gwake nĩ gwitũ, twĩ hamwe.
Rĩu gũkũ Kiambu ndĩraigua mũrauga kaba Kabogo. Nĩguo mũrauga kaba kĩ? Ona gwitũ Nyĩrĩ noguo tũrauga kaba Kabo. Hau nĩho andũ aitũ, rekei ndĩmwĩre tũrorete mwaka wa hiti, na mwaka wa hiti rĩ ndũhoyagwo kĩ? Ndũhoyagwo rigĩ. Mũmenyerere kura cianyu andũ aitũ, mũtikaneane kura cianyu tũhũ, mũneane kũrĩ atongoria arĩa mena kĩoneki, marorete mbere, mena mũbango wa bũrũri. Nĩguo kana tiguo? Tuge Kabogo, tuge Oka, na tuge Mount Kenya Unity Forum. Nĩguo twĩ hamwe. Haya basi, rĩu ndĩrenda kũmũmenyithia atongoria arĩa twĩ nao haha. Our Wiper leaders, the Wiper leaders present, twĩna Honorable Enoch Wambua, Senator wa Kitui, muhũrĩre irohe. Twĩna Honorable Robert Mbui, MP wa Kathiani, mpigie makofi jameni. Twĩna Deputy Minority Leader. Ah, bas, mkuje museme 1 2 3. Mheshimiwa Wambua. Haya haya.
Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Vijana mko chonjo, mko gangari, ikibamba sana. Wapi nduru ya Kabogo? Wapi nduru ya Kalonzo? Wapi nduru ya Weta? Wapi nduru ya Mudavadi? Wapi nduru ya Mavankidi? Wapi nduru ya Jirongo? Wapi nduru ya Kenya? Asante sana. Mimi nitasema mawili tu alafu nikae chini. Ya kwanza niseme vijana, msikubali kuchukuliwa ufala ama kubebwa ujinga. Msikubali. Sawa sawa. Hii Kenya ni yetu and Kenya is our business. Sawa sawa. Mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Kabogo na team ya Mount Kenya Forum kwa sababu ya kuamua kufanya kazi na One Kenya Alliance kutengeneza serikali tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na niwaambieni ukweli, rais wa tano wa Kenya yuko hapa hivi. Rais wa tano wa Kenya yuko wapi? Yuko hapa. Kuna mzee mmoja, na hii lazima niseme, kuna mzee mmoja juzi, 3 years ago, alienda mwenyewe akajiapisha, akasema yeye ni people's president. Nataka niseme hivi, Raila Amolo Odinga, ulijiapisha ukasema wewe ni president. Do what you want to do with your presidency. After 5 years, tarehe 9 mwezi wa 8, kaa kando, wacha rais wa Kenya ambaye yuko hapa aendelee. Asante sana, God bless you. Asante.
Okay. I want to invite very good.
Akenya eh! Kenya! Kabogo eh! Kabogo ah! Kwa majina ni Robert Mbui, mbunge wa Kathiani kule Masako, na mimi nataka kuambia tu kitu moja tu. Unajua wakati wa siasa umefika, na nataka kuambia siasa sio kama mpira. Msishabikie siasa kwa sababu unajua kuna watu wanapenda Man U, wanapenda Arsenal, wanapenda sijui timu gani, lakini ukiwauliza sababu hawezi kukuambia. Mkifika kwa siasa, chagua kiongozi ambaye anaweza. Mnajua vile mlifanya 2017 mkatoa Kabogo kwa kazi, si ni kweli? Sasa si mnalia? Sasa si mnalia? Kabogo anarudi ama arudi? Kabogo anarudi ama arudi? Asante, Mungu awabariki. Mheshimiwa Maanzo, karibu usalimiane.
Asante.
Ndi vijana, vijana muriega Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Na mimi niseme ya kwamba nashukuru Mheshimiwa Kabogo, Gavana Kabogo sana kwa kuona iko haja ya kuwa na umoja wa Central Kenya, na niseme ya kwamba hiyo itasaidia sana watu wa Central Kenya wasirudi kuhangaika kama vile inaonekana tukienda mwendo mbaya. Na niseme ya kwamba nchi ya Kenya inahitaji amani na inahitaji kiongozi ambaye unaweza muamini. Unaona kiongozi ambaye unaweza muamini hapa? Unawaona? Niseme ya kwamba kuna muundo moja inaundwa yote ya serikali. Kama nchi haina amani, hata ulete biashara gani ama jambo fulani ya kufanya kuendesha serikali haitawezekana. Na niseme ya kwamba kuna hii mtindo inasema bottoms up. Bottoms up kwa Kikuyu ni nini? Unaweza itranslate. Hiyo ni pyramid scheme. Katika pyramid scheme, ile mtu yuko juu anapata kila kitu na wale wako chini wanakosa kila kitu. Angalia usiweke kura yako kwa pyramid scheme. Asanteni sana.
Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, MP Kabuchai.
Asante sana marafiki wa Thika, mjambo. Mimi ndio Majimbo Kalasinga, mjumbe wa Kabuchai wa tiketi ya Ford Kenya, na niko bunge kwa mwezi wangu wa 8. This is my 8 months kwa kuwa bunge, kwa sababu nilichaguliwa kwa by election iliyokuwa juzi. Jambo moja peke yake ambaye mimi nataka kuambia viongozi, mimi nikiwemo, mimi najua rais in the next 8 or 9 months ako hapa. Mheshimiwa Gideon, ukiwa wewe ndio utakuwa rais, maziwa ya Nyayo irudi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ukiwa wewe ndio utakuwa rais, madeni Kenya tusikope. Mheshimiwa Senator WETANGULA, wewe ukiwa rais, tulime vyakula Kenya, tukue na chakula kila mwaka. Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ukiwa rais, hamjambo. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ukiwa rais, mambo ya CBC education toka urudishe elimu ya kitambo ambayo wewe mwenyewe ulileta. Wananchi hao wanaumia na hiyo maneno. Jambo la mwisho ambaye nitamaliza nalo ni kwamba rais wetu ambaye tunapenda, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aliamua kuongea na wakashikana mkono na rafiki yangu mzuri kabisa anaitwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi kama Majimbo nilifurahi kwa sababu Raila Odinga alijua anapanda Nissan moja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hiyo Nissan haiendi town, inaenda nyumbani. Sasa Mheshimiwa Raila, usitoke kwa hiyo Nissan, kaa mkisalamiana, msiwachane mkono. Hiyo gari inaenda Katundu nyumbani, enda na mzee. Kiongozi wa rais wa Kenya ako hapa, na Mungu wa amani akawabariki. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante, asante. Nataka kumwalika Honorable Jackson Kala, CAS wa Labor.
Watu wa Thika, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nitakuwa mfupi wa maneno, nitasema machache. Ya kwanza ni kwamba ninaleta salamu kutoka pande ya Machakos. Mmepokea salamu? Ya pili ni kwamba ninaona vijana ndio walio wengi katika rallies, katika kupiga kura, na hesabu ya Kenya population inaonyeshana kwamba vijana ndio wengi. Now, sikizeni kwanza, mjiulize, what do you do with those numbers? Nyinyi ni wengi, lakini ndio sisi tunatumiwa vibaya wakati wa kura. Tunakuja tunaanza kushabikia watu, watu wanaenda wanapata makazi, wanatuacha hapa jua kali. Wakati huu vijana, let us use our numbers, let us not be authors of our own misfortune. Tutumie hizo numbers kupeleka viongozi ambao wako hapa mbele yetu, viongozi ambao wanaweza kuaminika na nchi yetu ya Kenya.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Mheshimiwa Tabitha Mutero.
Bwana asifiwe. Haya, hebu kila mtu anifanye hivi, vijana eh! Vijana, wamama eh! Ladies with vision, amuka mama. Haya, nikisema Wiper mseme tutaweza. Haya, Wiper! Wiper! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Tabitha Mutero kutoka kule Nairobi County, na wania kiti ya ubunge ya Kasarani. Kwa kofia ingine, mimi ni kiongozi wa wamama Kenya mzima, tunajiita Amka Mama Ladies with Vision. Tuko zaidi ya milioni 5. Ile tu kitu yenye nataka kusema siku ya leo, Your Excellency Kabogo, tafadhali simama tu hapa karibu na mimi. Kuna kitu nataka kusema. Na nitaongea Kikuyu. Kagotuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Ĩtiguo? Mũthuri ũyũ nĩ mũtongoria wa Kiambu na tigai kũmuona arĩ gavana wanyu tu, ũyũ nĩ national leader. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo, tondũ ũmũthĩ nĩ atũreheire ageni, ũmũthĩ nĩ okire gũtuonia cousin yanyu, oka gũtuonia brother ciake, oka gũtuonia umoja ugĩte atĩa. Nĩ mũkwanjia kũmenya cousin itũ nĩ ĩrĩkũ? Cousin itũ ĩtagwo Kalonzo Musyoka. Rũgama hanini. Nĩ mwamuona? Twaima hau tũgathiĩ twĩna cousin ĩngĩ ĩtagwo Mudavadi. Nĩ mwamuona? Twaima hau twĩna cousin itũ ĩngĩ ĩtagwo Gideon. Twaima hau twĩna cousin ĩngĩ ĩtagwo kĩ? Jirongo. Thengiũ mũno gavana. Oh, nĩngũriganĩirwo. Twĩna cousin ĩngĩ itũ ĩtagwo ũ? Weta. Mũhũrĩre irũhĩ. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kabogo onete haraihu tondũ nĩ amenyete oka noyo ĩngĩrehe ũthamaki Mount Kenya. Nĩ mũkwenda kũmenya maana ya oka nĩ kĩ? Na tũkĩmũcangiria tũgacangiria aya angĩ tondũ nĩ ageni aitũ, ĩtiguo? Niĩ ndĩ mami wanyu no nginya ngamũrũnga na ngamwĩra, ĩtiguo? Ndĩrenda kũmwĩra meaning ya oka. Maana ya oka ni hii. Hao viongozi wamekaa wakaona Mlima Kenya haiwezi pandika bila oka na unity ya Mount Kenya, si ndio? Tukakuwa na jogoo, tukaona tarehe 8 hii jogoo ya KANU ndio itawika kuku kuku, kila mtu aamke aende akafanye nini? Ndio hiyo hiyo ndio maana ya oka. Ya pili, tukaona hatuwezi panda mlima bila pesa, ndio tukakuwa na ANC, pesa mashinani, si ni kweli? Pesa ni turegaga, ndio tunahitaji oka ndani yetu. Hiyo ingine naye tukaendelea, tukaona ya kwamba hatuwezi enda huko, hatuwezi, mlima haiwezi pandika na hurubaro, mlima haiwezi pandika na tractor, si ni ukweli? Na nĩkĩo tũronire atĩrĩrĩ, tũthiĩte ũguo tũtongoretie, twĩna kĩrĩma kĩngĩ kĩa Ford Kenya, nĩ tũrahitaji mũrũthi wa guruma hurubaro ikora na tũragita, ĩtiguo? Haya, tũgathiĩ na mbere, tũgathiĩ tũtwarithĩtie, ĩtiguo? Tũgakorwo twĩna nyamũ ĩngĩ ĩtagwo ndovu. Ndovu nĩ ya gũcikia arĩa angĩ na nĩyo king of the jungle, ĩtiguo? Ũguo nĩho tũrakora Kabogo nake akaruruma hururu, andũ othe makora. Twarĩkia kĩrĩma nĩ kuraga mbura mũno, ĩtiguo? Kĩrĩma nĩ kuraga mbura. Hebu nionyesheni mavuli ya Wiper. Ndio tunahitaji hiyo mavuli kupanda mlima. Hurubaro na trakta haitapanda wapi? Hiyo ndio maana ya oka.
Makofi, makofi, makofi. Asante.
Kwa hivyo hao wote mwenye atasimama, jamani, tuko nyuma yenu na ni asanteni sana.
Makofi, makofi jameni. Hey. Halo, halo. Siku ya leo sio maneno ya Kabogo jameni. Leo nimewaletea wageni ambao tutaandamana na wao. Watu waache kusema Kenya ni farasi mbili peke yake. Ona Daudi ale roru. Naiga na moyo Daudi ale roru. Haya, kuna mwakilishi ametumwa na Mheshimiwa Martha Karua. Alikuwa awe na sisi lakini akawa hawezi fika siku ya leo, na ametuma ujumbe kwa profesa. Tafadhali peana ujumbe.
Asante sana mjamboni. Martha alisema nikuje nisalimie nyinyi, mmechukua salamu zake. Aliniambia iko message nyingine alikuwa anataka kuambia nyinyi. Alisema wananchi wa Kenya Hawataki economic models, whether bottom up, whether bottom down, whether sideways, vile wanataka ni is a courageous leader ambaye will confront the cartels which have kept this country down. Ule ataconfront sasa waizi wawache kuiba mali ya umma. Hiyo ndio message Martha Karua alisema nipatie nyinyi. Alisema message ingine moja, alisema wananchi, viongozi hawa kwa sababu alikuwa watakuwa hapa leo, waanze kudefend democracy. Wakati civil servant kama ni waziri anasimama anasema machief na nini umwambie wafuate laini hii, hiyo ni kuandamine democracy ya nchi ya Kenya. Alisema wananchi wa Kenya wawe respected, respect the democratic process, na hiyo ndio tunaambia wale tunataka kupatia uongozi wa nchi hii waanze safari ya kuprotect democracy leo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi jameni, Inyuĩ nĩ mũramenya ũrĩa gũikarĩte? Githĩ mũtiahe rũtha? Rĩu ngũmakinya ũrĩa makinyagwo proper. Nginya maikare wega. Matige gwĩciria megũtũneana o ũguo. Ona ũgĩtunywo mwana na ikagerio mũngũ. Muko tayari kusikiza Man Gidi? Gideon Toroitich Arap Moi. Haya, sanitize, sanitize. Sanitize. Makofi ya kilo jamani, hep, hep. Tena. Tena. Wewe unataka kuona eneke. Ala? Amuta. Nduru ya Gideon.
Asante sana ndugu yangu Kabogo. Bas, tutingize bas, tingiza, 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 tingiza. Yangu haitakuwa mengi. Leo tu ni furaha. Furaha kwa sababu sisi wanaoka tumeungana mkono na Mount Kenya Forum. Na yangu tu ni kuwauliza maswali mawili, mandugu zangu. Ya kwanza, ndio nani mutaamini? Ni nani mutaamini kuchunga nyinyi? Ni nani mutaamini kuchunga mali zenu? Ni nani mutaamini kuchunga maisha zenu? Nani mutaamini kuchunga uchumi ya Kenya? Ni nani? Ni nani? Si ni Oka? Si ni Oka na Mount Kenya Forum, si ndio? Nyi taamini wale wengine? Wale wengine utaamini kweli? Wale wengine nyinyi utawapatia ati shilingi 100 ativuka mlango huko barabara upatie dada yangu, utaamini hawa? Hiyo pesa itafika? Itafika. Ya pili, mandugu zangu, hasa nyinyi vijana, wache niwaulize. Iko wengine wanasemanga ati hata kama ni mwizi analete pesa, anatupatia pesa. Umesahau hiyo pesa ni zenu. Pesa ni za nani? Na sasa anachukua kutoka nyinyi 100, anarudishia nyinyi shilingi 20. Sasa hata kichwa yenu inafanya kazi. Hata kwa hiyo you have been shortchanged. Kama angechukua 100 na kurudishia nyinyi 100, hiyo ni biashara nzuri, si ndio? Kataa wakati wakifika wakileta hiyo vitu, kula. Kula. Tofautisha kura na kukula. Nasikia? Kura na kukula. Wakifika kula. Kura pangani. Ya pili, ufisadi. Ufisadi. Corruption, ufisadi ndio inaleta umaskini. Do not be deceived. Ati ndio nini, ati hii, ala ni corruption, corruption, ufisadi. Na tumesema wale ambao wanapora mali ya wananchi tutawafanyia nini? Tutawafanyia nini? Tunawafanyia nini?
Waende wapige story na mababu zetu, si ndio? Tutatenga kichwa na mwili, si ndio? Kama wewe unaletea mtu shida, unaletea mtu umaskini, kwa sababu ya wewe hakuna hata dawa kwa hospitali, watu wanakufa, tutakuacha? Tutakuacha? Nikimaliza, mandugu zangu, nikimaliza, ukumbuke siku ya leo, tarehe ngapi? Oka and Mount Kenya Forum, ambayo wakati wameshikana kuamua kwamba tutashikana kuokoa nchi letu. Kumbuka this day, those who have ears, those who have eyes, let them see, let them hear. Sawa? Basi kwa hayo machache nitampatia ndugu huyu sasa. Huyu anaitwa Baba ya Roma, Baba ya Roma mwenyewe, Weta.
Haya, sawa sawa. Andu amushie mwega. Haya vijana, tusikizane sasa. Leo tumekuja hapa kama wanaoka tukiwa wageni wa ndugu yetu Kabogo. Tuonane na nyinyi mundu mundu, yangu itakuwa machache. Juzi tulikuwa hapa kama wanaoka, tukazungumza na wananchi pale Makongeni, lakini hatukuwa na mmoja wetu kutoka Mlima Kenya. Baadaye tuliongea na Bwana Kabogo, tukaongea na Mama Karua, tukaongea na Spika Muturi na wenzao, kwa sababu gurudumu ya Oka ni kuleta Wakenya pamoja, kuunganisha Wakenya ili tutatue matatizo yetu. Na sisi kama wanaoka, wenzangu watasema ingine, lakini nataka kuambia tukishika usukani, na tunajua tutashika usukani. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka mingi na hao wengine pia wamekuwa wabunge. Tukiwa nyumbani katika mashinani, mwananchi wa kawaida kila siku akitembelea mbunge ana shida mbili ambazo lazima tutatue: shida ya matibabu na shida ya elimu ya watoto wao. Hiyo ndiyo inakuwa shida kila mtu akija, akienda kwa Gideon ni hivyo, akienda kwa Musalia ni hivyo, akienda kwa Jirongo ni hivyo, akienda kwa Kalonzo ni hivyo. Sasa wanaoka na partners wetu kiingia, jambo la kwanza kwa mwananchi wa kawaida, kila mtu atapatiwa NHIF card ili akienda hospitali apate matibabu. Tunajua nchi ambazo hazina mali kama Kenya zinagharamia insurance ya matibabu kwa kila mtu, kwa sababu we kijana ukiwa mgonjwa ukienda hospitali matibabu ya tajiri na yako ni pamoja. Kama ni corona ni corona, kama ni malaria ni malaria. Jambo la pili, sisi tulikuwa na mzee Kibaki, na nyinyi watu wa Mount Kenya mnajua wakati furugi ilitokea mwaka wa 2007, kura imeleta udanganyifu, Mzee Kibaki ameshika usukani. Wengine wetu kama mimi na Martha Karua na huyu Kalonzo, kama hatungesimama na mzee Kibaki, kiti ilikuwa imeenda. Kweli Rongo? Nikaenda nikaleta Kofi Annan, nikaleta Jakaya Kikwete, nikaleta John Kufuor, tukaketi, amani ikarudi Kenya.
Kwa hivyo we have a proven record of peacemaking, peace building and peace maintenance in this country. Jambo la tatu, ndugu zetu, nyinyi ni vijana, nikiangalia uso yenu ni vijana tupu. Serikali ya OKA ikiingia, vile mzee Kibaki alipeana elimu ya bure mpaka standard 8, nasi tutasukuma mpaka chuo kikuu. Na wewe kama mzazi, ikiwa una kadi ya matibabu kwako na familia yako, ukiwa mtoto yako anaweza kusoma kwa ile shule mtoto wa tajiri anasoma kwa sababu ya serikali, kazi yako sasa ni kuzalisha mali. Hapa Thika tunajua viwanda mingi zimefungwa, kweli Rongo? Wale walikuwa wanafanya kazi kwa viwanda sasa mumesukuma gurudumu ya bodaboda, ingine mambo ingine. Sisi kama wanaOKA tutachangia kurudisha uchumi ili Kenya iweze kuendelea kama mataifa ingine. Nikimalizia vijana, unajua nyinyi you are the majority. Nyinyi ndio mnabeba uzito wa matatizo ya Kenya. Msibahatishe maisha yenu. Mtu akija hapa anamwambia akiingia kwa serikali atawapatia kila mtu shilingi 6,000. Na saa hizi he's literally the co-president of Kenya. Kwa nini hampatii saa hizi? Hiyo inaitwa utapeli wa siasa. Msibahatishe. You want to have leaders who say what they mean and mean what they say wakija kwenu. Kwa hivyo tukipigia hapa debe ndugu yetu Kabogo, huyu Kabogo mimi nimemjua akiwa kijana mdogo, tumekuwa na yeye bunge, ni mtu wa kuaminika, na yeye anataka kurudi amalize kazi yake. Mtampatia? Wangapi wanasema watapatia Kabogo kazi yake? La mwisho vijana, la mwisho nataka kuwaomba vijana, wewe umesikika sasa, sikia sawa sawa. Sisi kama wanaOKA tuna azimio moja. Hakuna siku moja sisi tukiwa katika uwanja wa siasa wa Kenya, damu ya Mkenya itamwagika au mali ya Mkenya yataharibika kwa sababu ya siasa. Hatutakubali hilo lifanyike katika Kenya hii. Kwa hivyo tunataka nyinyi nyote mufurahi kuwa Wakenya badala ya kuvumilia kuwa Wakenya. Asante, Mungu awabariki.
Makofi jameni, makofi eh! Kabla hatujaita Mheshimiwa MM, alikuwa ameandamana na viongozi wa chama ya ANC. Kwa hisani yenu mtuwie radhi, simameni tuwatambulishe kwa Wakenya. Viongozi wa chama cha ANC, makofi jameni, wapigieni makofi. Hata viongozi wa chama cha Tujibebe wako hapa. Haya, muwatambue pia kwa makofi. Kuna viongozi wanawania viti na ni wengi wako kwa ile hema, 21 wako hapo, diwani na MPs, wapigieni makofi kwa jumla. Pia hapa kwa jukwaa kuna viongozi ambayo wanawania viti, simameni tafadhali. Huyu anasimama Turkana, hii horia. Unaona hiyo horia? Kofi anasimama Turkana huko na chama cha Tujibebe. Huyo ni mama anasimama hapa, huyo ni wa Nairobi, huyu ni mama county anasimama hapa. Huyu alikuwa anataka kutaka governor, anataka nimpatie deputy na bado sijafika hapo, lakini tuta ya nini? Kwa nini mnaninyima kiti ya president jameni? Lakini mnanirudisha hapa mtaani, mnanitaka mtaani. Sasa nyinyi namna gani jameni? Hawa watoto mnawapatia ile kubwa, mnataka kunirudisha hapa eh? No kenjagwo nĩ mwene iga moiga nĩguo tũgwĩka. Nĩ mwakena? Nĩ mũkwenda kuigua Musalia Mudavadi? Hena andũ me haha mekũgwetagwo marĩtwa na nĩ wacio ndarũgamia Mũreke nĩ ũndũ wa mathaa tupatie Mheshimiwa Musalia Mudavadi azungumze na sisi. Lakini mheshimiwa, nafikiri kimoja tu wakati unaoshewa microphone. Rekai ndĩmwĩre andũ aya. Mũndũ mũũgĩ ndarĩ mehere ũhoro. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre inyuĩ. We, harũ, konyuire rĩkũ? Thikĩrĩriai ndĩmwĩre andũ aya. Andũ arĩa me harĩa rĩ, no arĩa twarĩ nao 2207. Nĩ moĩ ũguo? Arĩa ũrĩa nĩwe wakire atĩ, ũrĩa nĩwe wakũrire reri, magĩtũtunya biacara. Nĩ mũraririkana? Nĩ mũraririkana? Marĩ hamwe 207. Ĩ kana mũtiganĩirwo? Andũ aitũ magĩtunywo mĩgũnda, arĩa angĩ magĩkwo marĩ hamwe. Ĩ nĩ mũraigua? Koguo mangĩthiĩ mbere matuĩke no hena likelihood atĩ nĩ makanyitana rĩngĩ. Mangĩnyitana tũgakorwo kũ? Mbere kũmaima nĩ itĩ cia mbunge. Icio nĩ itĩ cikũneanwo na maocimeni na kĩama gĩa Kabogo wakĩona kĩna mbogo, ti Kabogo, nĩ mbogo ya kũmomora ufisadi. Tunasikizana? Nimesema kwa lugha ya Latin. Wale watu ni wale wale. Na kuna uwezekano wakisukuma mbele wachukue mmoja atakuwa president kama sisi hatutaki, mwingine atakuwa wa upinzani, na wanazoea handshake. Watafanya handshake, sisi tutabaki wapi? Ene turaigua na andu aya. Mwekere ite cia bunge na MCA watchman wa kurangira indo cianyu kana tuthire. Nĩ igana marenda tuthire. Nĩ mũramenya ndiretigĩra. Mũkĩheire rũtha. Mũtinahe rũtha. Ayae, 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 aya. Karĩ atĩ andũ aya. Haya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Haya, nyimbo moja.
Mũtongoria mwega kweri raumaga na igũrũ kwa Ngai nĩamũitĩrĩrie maguta Kenya yothe rĩu ũtheri nĩ muoneku Mudavadi tuĩke mũtongoria witũ Kenya yothe rĩu ũtheri nĩ muoneku Mudavadi tuĩke mũtongoria witũ ANC ithuĩ tũrenda thayũ Kenya yothe Mudavadi tũtongorie ANC tũthure maendeleo.
Haya, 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 haya. Habari Murega Muribalamu. Haya, mi nachanganya yote. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa ndugu Kabogo kwa sababu sisi ni wageni wake na pia wageni wenu siku ya leo, ili tuseme machache tukikaribia kufunga mwaka na kuelekea kwa mwaka ule mwingine. Tunataka tulenge machache sana ya muhimu. Sisi tunataka Kenya moja, tunataka Kenya ambayo inaunganisha kila mtu. Tunataka Kenya iwe na uchumi ambao unaimarika na unaimarisha maisha ya Wakenya wote. Sisi hatutaki ubaguzi wa aina yoyote katika taifa letu, na ndio kwa sababu tuko hapa. Jambo la pili, sisi tunataka demokrasia idumishwe katika Kenya hii, na mimi nimesimama mara kwa mara nikisema kwamba demokrasia ni hiari ya mtu. Tunaenda kupiga kura mwaka ujao. Wewe ndugu na dada hapa, usishurutishwe kupigia mtu yeyote kura. Mungu aliweka akili kwa kichwa yako, hakuweka matope. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo mtu yeyote asimame hapa ama jaribu kutumia mashirika ya serikali kujaribu kulazimisha watu kupiga kura kwa mlengo fulani, tafadhali tukatae katakata, tusimame imara, tuchague viongozi ambao tunataka. Mimi nasema hivyo kwa sababu tunataka Kenya iimarike. Jambo langu ambalo nataka niongeze, Tunataka tupigane na ufisadi. Ufisadi imetuumiza. Maisha yetu yamekuwa magumu kwa sababu ya ufisadi. Serikali ya Kenya hupata pesa kwa njia mbili. Moja ni ushuru na nyingine ni kukopa pesa kwa miradi fulani. Ukweli wa mambo, serikali ya Jubilee imekopa pesa nyingi na wamefanya miradi za infrastructure. Hatukatai. You must give credit where it is due. Wamejenga mabarabara na kadhalika, lakini wametuacha na mzigo mkubwa sana. Mzigo wa madeni katika Kenya hii ni mzigo ambao hatutamaliza haraka. And I want to tell Kenyans, as much as we are selling hope, as much as we are selling tumaini, tunauza tumaini, hope, I want to tell Kenyans that the debt level that we are seeing is like setting up the next government for failure. Kwa sababu ukiwa kwa mchezo ama ukiwa pahali alafu unapewa ile pass ambayo ni hatari, basi ujue kwamba kuna mambo mazito mbeleni. Na mimi nataka niambie Wakenya kwamba pass ambayo ni pass ya madeni, Wakenya tujikaze, let us start tightening our belts, kwa sababu ushuru utatufinya, na sisi kama OKA tunataka tutatue so that mzigo huo upunguke kwa Wakenya. Tunataka Wakenya wafanye biashara, hatutaki Kenya ama Wakenya wafanye biashara kwa niaba ya KRA. KRA does not employ you. You do not work for KRA in this country. You work for yourself, for your wife, for your children. You want them to have food, you want them to be educated, you want them to have medicine, you want them to have shelter, you want them to have clothes, and you want to have pesa mfukoni. Kwa hivyo tunasema we want to rationalize the taxation in this country so that the Kenyan worker sweat yake, kwa sababu wanaume wanasema ama vijana wanasema mwanaume ni effort na wallet, jasho na pesa mfukoni. Kwa hivyo sisi tunataka hivyo, tunataka jasho lako likupatie pesa mfukoni. Hatutaki jasho lako lipatie KRA kila kitu. Hapo ndio sisi tunataka tuende mbele, tupigane na ufisadi, turute ndutu. Nimuraigwa, nimuraigwa, ndutu ya ufisadi. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaimba tamborokia, tamborokia kogorongorute ndutu. Hiyo kutamborokia ni kunyosha mguu tutoe ufisadi. Hapo ndio mimi nataka niombe Wakenya, na mimi nawasihi nikimalizia, tuungane kama Wakenya, tuungane kama Wakenya, tuhakikishe kwamba wabunge wetu wanalenga sana mambo ya IEBC, because there is a question that we need to ask ourselves. Is IEBC well prepared for a free and fair election, or is IEBC ill prepared for a free and fair election? Which is which? Is it ill prepared or is it well prepared? Hili ndio swali tunataka tuulize kama kwa Kenya, kwa sababu tangu Supreme Court itoe ruling, kuna mambo kadhaa walikuwa wanatakikana wafanye. Is the transmission of results properly done? Have they procured the technology that we are going to use? Have they organized themselves to do proper voter registration? Can they produce A qualified voter register today as IEBC for the people of Kenya to see and verify that it is in order. So they must tell us, are they ill prepared or are they well prepared? Hili ndio swala nyeti ambalo tunataka, kwa sababu hatutaki damu ya Mkenya yoyote imwagike tena kwa sababu ya uchaguzi. Na mimi nawaambia, tukikaa hapa kama viongozi, kama OKA, we are ready to make sure that this country is stable and it works properly. We want a cabinet that is also united. We want a cabinet that is united. And we want a cabinet that is impartial, because they have to serve everybody. I don't think we want to have a cabinet that decides that I now support Mudavadi. We don't want a cabinet that now says I support Gideon. We want a cabinet that will serve all the Kenyan people freely, fairly, equally, without any fear or favor. Haya ndio tunataka as we prepare for 2022. And finally, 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 the worst thing that we can ever have when going to an election is fear. Goya. We must not have fear. The voter must not have fear. The candidates must not be in fear. Mimi, I like Kabogo. Because Kabogo anasimama imara. Mimi nakwambia, nawaambia saa hii kuna magavana wengine wanatetemeka na hata 2022 haijafika. There are some governors who are scared of serving their citizens, scared of serving their counties, kwa sababu ya hiyo ndutu nilisema Tamburukia. Wameogopa na hiyo ndutu, and they cannot stand for the truth, they cannot stand for what is right. 2022, let us correct this mess and let us shape the destiny of our Kenyan people. God bless you. Na Kabogo Kikia.
Thank you. Makofi ya kilo jameni, eh. Mimi najua mmechoka lakini tumewaletea wageni, sio? Kabla ya kuleta Vice President. Mnajua DJ Fatso? Wangapi wanampenda DJ? Haya, nduru yake DJ Fatso.
Haya, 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 haya. Kama sherehe inakubamba sema oh. Kama sherehe inakubamba sema ah yeah. Nikisema ka, mnasema bogo. Ka. Ka. DJ angusha twende, iko nini? Yaani mkono juu ya kidogo kidogo kidogo, mkono juu ya.
Everybody. Iturere rĩa gĩcuka manogokura twĩharĩrie twanĩrĩria matata ma mbura ngomanĩro ndarĩ hinya wa kũmuramura tũthurĩte Jesu Kristo na tũgaikia kura athabĩtie mehia maitũ na kamaura mũico ũhoro Mwathani agatuonia njĩra ĩ mũico ũhoro Mwathani agatuonia njĩra ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya. Yo mũthĩ karĩrĩ ona ndiumĩte o rĩrĩ madije kama uko ready, twende twende. Wapi kelele?
Wapi kelele ya Excellency Kalonzo Musyoka? Kalonzo eh! Kalonzo ah! Kalonzo eh! Kalonzo ah! Karibu sana, Your Excellency.
Thank you. Ne thank you muno. Basi watu wa Thika, Muriega, Mwaseo, basi tusikilizane. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumekuja tukarudi Thika leo, kama vile ndugu Weta alitangulia kusema, majuzi tulikuja hadi Makongeni, lakini leo tumekuja tumeweka gear 5. Na kwa hivyo tumshukuru sana kiongozi wa chama cha Tujibebe wa Kenya Party, ndugu Kabogo, ambaye mimi mwenyewe namuelewa. Kama kuna mwanaume haogopi lolote na anasimamia ukweli wake, Mheshimiwa Kabogo. Nataka nimshukuru sana, lakini kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tulianza kwa maombi kwani ni Jumapili, na tunasema asante sana. Mumeona kwamba umoja wa Wakenya unazidi kudhahirika, unazidi kuonekana wazi. Nikisema one people, nipe one nation. One people. Nikisema one nation, nipe one Kenya. One nation. Kwa hivyo, na mimi nikisema Wiper, sema hakika tutaweza. Wiper. Yale ambayo wamezungumza hapa na viongozi wenzangu yatawezekana, kwa sababu tuna nia na tunajua kuna njia, na kama wananchi wa Kenya watabaki vile ambavyo mimi nawajua, hakika tutaweza. Tukisema tutaleta elimu ya bure ya sekondari, hakika tutaweza. Tuna uzoefu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, nikawa waziri katika wizara zingine mbalimbali, hata nikawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilikuwa makamu wa rais wa awamu ya 10. Rais wangu alikuwa Mheshimiwa Emilio Kibaki. Na Kibaki alikuja kutoka kwa mamlaka akiwa na uzee wake. Nakumbuka siku moja mimi nikamchukua aliyekuwa waziri wa Head of Public Service, Balozi Muthaura. Tukasema ngoja tuende tumuone Kibaki, tumwambie barabara hii Thika Highway iko na sifa nzuri sana na beautiful infrastructural project. Kwa hivyo tukakubaliana tutaenda tumueleze Kibaki akubali tuite jina yake Kibaki Thika Super Highway. Kaenda akatupatia chai tukakunywa, kisha baadaye nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi na Balozi Muthaura na wengine tunaona hii njia inayotoka Nairobi kuelekea Thika, ukubali tuite jina ya Kibaki. Akaniangalia akaniambia, Vice President, na huko hiyo njia inaenda hakuna jina. Huyo ni Kibaki. Ikaitwa Thika Super Highway. Kibaki na mimi na wenzangu wakati ule tukatoa huduma, na vile ndugu Mudavadi hupenda kusema pesa ikawa kweli kwa mfuko. Hakuna mtu angekuja kwa Mkenya kumwambia nitakupa handout. Kila Mkenya alikuwa na pesa zake. Sasa serikali hiyo hiyo ya Kibaki, ukimpatia Kibaki 80% na mimi nipatie 20%. Si namna hiyo? Lakini tuna muundo mpya. Muundo mpya. Kumbukeni wa Kenya wenzangu, mwaka 2007 si mimi nilisema nitapita katikati ya Kibaki na Raila? Si ni mimi nilisema hiyo? Tulipita hatukupita? Wengine walisema, waliongeza, mimi sikusema hiyo. Walisema tutapita na hamtaniona. Hiyo mimi sikusema. Lakini tukapita kwa sababu nchi iliingia kwa shida kubwa. Na ingawaje nilikuwa makamu wa rais wa awamu ya 10, si kwa sababu Kibaki aliniteua mimi kama vice president. Ilikuwa ni mambo ya majadiliano kwa sababu nchi ilikuwa inachomeka. Na mimi nikasema Kenya ni kubwa kuliko mimi Kalonzo Musyoka. Hivyo hivyo nawakumbusha wananchi wa Kenya, tujue nchi hii ni kubwa na ina umuhimu mkubwa kushinda maslahi Ya mtu binafsi. Huyu ndugu Weta na ndugu Musalia tulikuwa pamoja. Kwanza tulianza na Weta kwa CORD, tulipigwa machozi, tear gas. Nakumbuka mimi na Weta na Raila tukipigwa tear gas, sikujua Raila anaweza kuingia kwa gari pale akakaa mpaka huwezi kumuona. Tukapigwa tear gas kwa tulikuwa tunazungumza juu ya IEBC wasiwe kusimamia msimamo wao ni kuiba kura ya wananchi wa Kenya. Tukasema IEBC must go. Wakati huo Ruto naye alikuwa alienda huko Ukambani Makueni, akasema the last time I saw a whole vice president alikuwa anakaa kwa lami, because nilikuwa navalia kofia ya Wiper nikabaki pale Uhuru Highway. Alikuwa ananichekelea. How times change. Yeye sasa analia hali, analia hali, na bado atalia kwa sababu wao hawasimamii ukweli. Anaanza kusema, oh, Martha Koome, Martha Koome, sijui Chief Justice, mama ambaye amesoma kabisa wanasheria. Mimi ni senior counsel kama dada yangu Martha Karua, senior counsel. When we say independent judiciary, we mean it. Mamlaka ya mahakama yetu isiingiliwe na mtu kama deputy president ambaye anaona ule uzoefu wa kuibia watu kura, anaona itaendelea namna hiyo. Wangapi anasema Chief Justice Martha Koome na independence ya judiciary wapatiwe heshima yao tukielekea mbele? Mimi ndugu zangu, naomba munisikilize, naomba munisikilize. Niko na uzoefu. Kila mtu Mungu anampatia kipawa chake. Kila mtu hapa una kipawa chako. Jaribu ukilala leo, muulize Mwenyezi Mungu akupe kipawa chako ujue ni nini. Mimi kazi yangu ni kushikanisha watu wetu, lakini I cannot continue forever. Mimi kumbukeni 2017 tukasema NASA, sio ma DVD alikuwa na NASA hawa, sema NASA hawa, huyu huyu Mudavadi huyu. Tulianza CORD na Weta, tukalia tukapigwa tear gas, ndugu akaja huyu NASA hawa. Ehe. Sasa nani alinaswa? Raila akanaswa, na sisi zote tukanaswa, hakuna hata kutuambia kwa heri. Akanaswa, lakini vizuri, kwa sababu amani ilipatikana. Sasa na hapa zote twaelewa 35 70% of Kenyans today ni vijana wenye umri wa miaka chini ya 35 na ambao hawana kazi. Niko na miaka mimi 60 plus. Sasa huyu ndugu ameshikana na Uhuru. Uhuru anatoka mamlaka mwezi wa 8 mwaka ujao. Ni kweli si ni kweli? Kwa sababu ni kikatiba na tunamheshimu, anasalimu amri ya kikatiba, rule of law. Sasa wao alimnasa ndugu yetu, wakakaa pamoja, si namna hiyo? Sasa naye Ruto analia kule, analia kwa kona yake kule. Basi tunasema hivi, mapendekezo yangu ya Thika leo ni kwamba ili nchi ipate heshima na idumishe usawa na kuwe na hali ya demokrasia ya kweli, mnanielewa? Vile napendekeza huyu ndugu Uhuru Muigai Kenyatta akienda nyumbani na Mungu atamsaidia, waende pamoja na handshake partner wake Raila Amolo Odinga. Na sisi na wenzangu hapa, mimi na wenzangu hatuna ugomvi, tutahakikisha nchi iko sawa, kwa sababu mbele iko sawa. Sasa mbele iko sawa. Wangapi wanakubaliana na mawazo yangu hayo? Because we have to get the nation moving. This is what I'm saying. Mimi Nashikanisha hata ndugu Uhuru akaniambia nisaidie watu wa South Sudan, bado nawashikanisha. Bado nawashikanisha kina Salva Kiir na wenzake, Riek Machar, Wasomali hawa ndugu zetu hawa. Na watu wanasema Mlima Kenya, mjue mimi ni sehemu ya Mlima Kenya. Ni kweli si ni kweli? Niguo kana tiguo? Mbaitũ kwĩ Mwĩkũyũ na Mũkamba. Ti mũndũ na mũthoni wake. Ni mũthoni kana ti mũthoni? Kwa hivyo kesho leo naelekea huko upande wa Tharaka Nithi. Naenda Tharaka Nithi. Mimi naelekea Meru, Tharaka Nithi. Mount Kenya East na Mount Kenya West ni one thing. Kumbukeni hata kulikuwa kitu ilikuwa hata Ngema. Si ni kweli? Na ndio mimi naheshimu Kabogo na wenzake. Speaker Muturi, hata Muturi akiongea Kikamba ananishinda. Martha Karua, Moses Kuria. Hawa wote ni ndugu zetu. Na tuko tayari kufanya. Tulikuwa tunaambiwa nyinyi wanaoka, mbona hakuna mtu kutoka Mount Kenya region? Nikasema mimi niko, lakini sitoshi. Wamekuja wote. Hebu angalieni Kenya, sura ya Kenya iko hapa leo. Na mimi nawaambieni ukweli, wale ambao wako na toxic politics, yaani damu yao ni kupiganisha watu, msikubali mmoja wao achukue usukani wa Kenya hii. Wangapi anasema atakubaliana na sisi juu ya mambo hayo? Basi Thika hii, Thika. When we were in primary school, Thika was industrial town. It is supposed to be the industrial city of Kenya. Naona vile ilivyo. Thika hii mtakuwa mfano bora zaidi. Not only vehicle assemblies of Kenya ambao walikuwa wanatengeneza Land Rover na mengineyo na mengineyo. We will make sure serikali ijayo inatafuta. Sisi tuna marafiki wengi duniani kote, na wakijua kwamba hii timu iko kwa mamlaka, utaona rasilimali za wawekezaji kutoka every corner of the republic wakileta mali yao Kenya. Lakini ukileta wakora haitawezekana. Hakuna mtu anataka. Wengine tayari wanasema tungojee tuone serikali itakuwa vipi. Kungojea huko kuna maanisha watu wetu wanalala njaa. Kwa hivyo hapa kama vile ndugu Gideon Moi anavyosema, tusifanye karata na maisha yetu. Thika will be the example of 24-hour economy. Tutakuwa tukifanya kazi mara tatu, shifts mara tatu. Na kama vile Kabogo anasema minimum wage haiwezi kuwa ni 200, 300. Kwa pamoja hapo mtaona vile uchumi ukiimarika, wengine wanaanza saa 2 mpaka saa 10, wengine mpaka midnight na wengine usiku, ndio vijana wetu wapate ajira. Hakuna mchezo hapa. We have a nation to look after. Kwa hivyo tunaomba mtuamini, mtuamini. Angalieni hii sura. Unaweza kuamini watu ambao walianza kucheza ndombolo 2017, 2013 na mpaka wakahatarisha, mpaka watu wa Kenya wanaona kama uchaguzi ni Disemba. Ndio tumeamka, wanaoita two horses, wajue the winning horse iko hapa. Farasi ambaye ni mshindi ako hapa. Na tunawakaribisha waandishi wa habari, mwelekeze mafikira yetu. Mimi nasema ni wazi kwamba Mheshimiwa Kabogo is the next governor of Kiambu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na mimi ndugu Kabogo nakwambia usilale. Usilale ndugu, because I know your ability. Shikana na sisi. Tukishikana na Kabogo tutahakikisha kwamba Kenya iko sawa. Na kwa hivyo mimi sina ubaya, hatuna ubaya. Tunasema tu kwamba tukitoka hapa haturudi nyuma. Sasa wewe kama ni Mkamba, hapa kuna Wakamba wengi. Wewe Mkamba uko hapa Thika, sikiza Mkamba wewe. Wewe Mkamba uko hapa, nataka nikwambie, usiende kuchukua kura Kitui, Machakos na Makueni, chukua hapa Thika upigie Kabogo. Unaelewa hivyo? Atakayechaguliwa huko ni mtu wa Kitui, si ni kweli? Atakayechaguliwa huko Machakos ni wa Machakos. Lakini wewe tafuta, kama kwa mfano mimi Mungu atanisaidia nipate tikiti hao wenzangu hawa, nitahitaji also 25% hapa Thika.
Kama ni Musalia atahitaji 25% ya Kiambu. Si namna hiyo? Kwa hivyo ujue katiba inasema mahali huko ni kwako. Mahali Mkikuyu ako, Kitui, Machakos, Western Kenya, Hispania, huko ni kwao. Hakuna mtu anaweza kusema wewe Mkikuyu wewe utatolewa huko ama Rift Valley utishwe. Ujue kama kwako ni Rift Valley, kwako ndio huko. Kwa hivyo jenga ukijua timu hii itahakikisha unapatiwa haki yako ya kikatiba. Haki yako ya kikatiba. Mungu awabariki sana, asanteni.
Makofi jameni. Halo, halo, halo. Makofi ya Vice President jameni. I want to thank you very much, our guests, our partners, tumeshukuru sana. Na kabla hatujamalizia kwa maombi, ningependa watu wa Grand Old Party KANU wasimame tafadhali. Viongozi wa KANU, makofi jameni. Hata mimi nilikuwa KANU, lakini siku hizo Gideon hakuwa na power. Ilikuwa na mzee. Asa wewe anataka deputy huyu. Haya, nenda uketi mami. Nenda uketi. Huyu mzee naye ni rafiki yangu kutoka huko Kabete, huko Kikuyu. COVID ilikuwa nataka kupeleka yeye, lakini Mungu akakataa. Mpigieni makofi huyu mzee jameni. Na huyu mama pia mpigieni makofi. Hawa ni watu wa KANU damu. KANU mama. Asante Mheshimiwa Gideon. Na ni makosa nikikosa kusema kuwa kazi hii ya leo tumedhaminiwa na hawa na sana Mheshimiwa Gideon Moi. Mpigieni makofi Gideon Moi. Mimi huambia niko na kidogo, lakini huyu nafikiri yako. Unajua baba yake amekuwa rais, baba yangu bado. Lakini huenda nitakuwa kabla sijakufa. Simuniombee namna hiyo jameni. Wewe mukamba no ndonasia. Manake beti no ndonasia. Hapana ngwe iko namna hiyo. Tafadhali kuja pastor utuombee maombi ya mwisho, na sio ya mwisho kwa sababu hatuendi kufa. Hiyo matamshi ya kifo tuachane nayo. Kenya itasonga mbele kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Niguo kana tiguo? Na githĩ ndiamwĩra nĩ mũĩ ũrĩa tũikaraga? Nĩgũgĩũka nĩguo tũkĩreke ageni meke atĩ. Eni. Harambee! Harambee! Jibebe! Tujenge taifa, jibebe! Asanteni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako kwa viongozi wetu, waombee, tuwatume na baraka za Bwana. Bwana atembee na wao.